Mwendo wa saa 2 asubuhi hii leo, ajali nyingine, maafa mengine. Wakati huu watu 10 wakiaga dunia na kusababisha majeraha kwa watu 28. Basi hili ambalo lilikuwa likiwasafirisha waumini wa kanisa la PCEA kutoka eneo la Wa South Coast liligongana na trela la kubeba mafuta eneo la Mariakani lilipokuwa likikwepa magari mengine kiholela.
The blame was on the driver of the bus who was overtaking recklessly. And as I'm talking as at now, we have arrested him. He is under custody.
10 kati ya walioaga ni pamoja na makanga wa trela hiyo, huku dereva wa basi hilo akisemekana kuuguza majeraha madogo hospitalini.
Sasa lori naye ikawa inashuka chini ili kumpisha hiyo basi, lakini kwa bahati mbaya wakakutana nje wote, ndio lori ikagonga basi upande wa kulia na basi ikaanguka na lori ikajikunja kuchora saba.
Ajali za barabarani zimekuwa zikiongezeka marudufu, huku madereva wakihimizwa kuwa waangalifu au sivyo watachukuliwa hatua kali watakapopatikana na makosa ya kukiuka sheria za barabarani. Itakumbukwa kuwa si mara ya kwanza kwa basi la kanisa hili kuhusika katika ajali. Ajali ya mwaka jana ilihusisha mabasi mawili ya kanisa hilo ikisababisha vifo vya watu 13. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.